Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tuendelea na mazungumzo ya vita kati ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na Ibilisi, na tumeelewa kuwa tunaposhika side upande wa Allah, syllabus ya Allah, tutafaulu hapa na huko. Tunapokhalifu syllabus ya Allah hatutafaulu hapa wala huko. Hapa tutadanganywa, huko tutaadhibiwa zaidi. Natoa tu mfano mmoja wa Imam Ghazali ametaja katika kitabu chake Minhajul Abidin. Asema mfano wa yule aliyefahamu dunia, yani aliyefahamu syllabus ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Manake ukishakwenda kununua TV we dukani, lazima upewe na kitabu chake ile TV. Moto uwe kiasi fulani, ama itumie masaa fulani, au chaji mwanzo ile, kama ni simu ni kitu kingine wakati fulani, hiyo itakuwa strong ama itakuwa sawa. Sasa ikiwa wewe uko una TV, hujui namna ya kuiwasha ile TV, hujui namna ya kuicontrol na kuirekebisha ile TV, bila shaka utapata tabu kila siku. Kitu ni chako mwenyewe, ni chako tena miliki yako umenunua, lakini kitakuadhibu. Lakini ukienda kwa muhusika akakufundisha na wewe ukashika ile mafundisho, sio kwamba umefundishwa alafu umemwachia pale pale, madamu amekufundisha haitoshi. Sasa Imam Ghazali asema mfano wa yule aliyefahamu dunia na akaipa mgongo dunia, asiifuate, asiipende, na yule ambaye haijui dunia ni kama mfano wa mtu amepika halua ama kitu cha tamasha chochote, akapika, harufu yake ikawa mzuri, yani kapikika kile kitu kiasi cha kwa wale watu wa ulimwengu ama wale wanaofahamu uzuri wa chakula wakakitilia sign, yani wakapitisha. Alafu yule aliyepika ile halua akatia sumu pale ndani. Yule mmoja akawa yuaona kile chakula kilichopikwa kimetiwa sumu, ameona, lakini thumma la tarawunnaha aina al-yaqin, akaona. Lakini mwingine alikuwa hayuko pale ama hajui yanayoendelea pale. Alafu ile halua ikurubishiwe wale watu wawili, haya karibuni, harufu ni hiyo, na nyi wenyewe mmeona kabla hamjaonja, lakini harufu yake ni hiyo. Sasa jawabu lako wewe kama mwenye akili, je, yule aliyeona kumetiwa sumu atakula ile halua? Huyo ambaye hakuona ana njia gani asile ile halua? Hakuna. Kwa hivyo haya maneno huwa yagonga, inna fi dhalika la ibratan liulil albab, kuna mazingatio kwa wenye akili. Wataiyaha udhunun wa'iya, atakayekupulika maneno haya ni yule mwenye sikio la kupulika, mwenye akili ya kushika, mwenye moyo wenye kufahamu. Wataiyaha udhunun wa'iya. Sasa Imam Ghazali atuambia wale watu wawili kila mmoja atakuwa amshangaa mwenzake. Huyu aliyeona ile halua imetiwa sumu na yule ambaye hakuona halua imetiwa sumu au ile karamu mzuri, wakikaa, huyu atakuwa humhurumia huyu aliona ile halua imetiwa sumu, humhurumia kwamba huyu muda wake umeshaisha, atakufa kwa sababu ni sumu imetiwa. Na yule naye atakuwa humshangaa huyu, au jamaa mjinga bana, huyu jamaa, hao watu wale watu wa zamani, watu wako nyuma nyuma, hawawezi kula vyakula vizuri. Sasa jawabu lako wewe utanipa vipi? Huyu aliyekula ndiye yuko nyuma ama yule ambaye hakula yuko nyuma? Mimi sitalijibu, kazi ni kwako wewe. Lakini dunia, adunia ghaddara, dunia yavunja ahadi. Ibilisi yuwaifananisha, zayyana lahum shaitanu a'malahum, shetani yuwapambia, yuwadanganya, yuwafanya kama ni kitu kizuri, na ilhali kwamba ni daru dunia. Sasa shetani tuambiwa tusome tu aya 4 katika Qur'ani ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha vile inavyopasa kuhusu shetani. Ibilisi baada ya kukataa kumsujudia baba yetu Adam, ambaye hatuna shaka baba yangu alionizaa, babu yangu Na mwingine twende mpaka juu. Yawezekana ikawa kuna shaka, lakini Adam haiwezekani kuwa kuna shaka. Ni lazima Adam ndo ametuzaa sote, lazima Hawa ndo ametuzaa sote, hapo hakuna shaka. Kwa hivyo baba, tukisema baba yetu hiyo tupata na thawabu, tukisema Hawa mama yetu tupata thawabu, kama tulivyoeleza hapo mwanzo. Sasa baada ya Mola kumjadili, mbona wewe hukumsujudia Adam? Akamwambiaje? Akamwambia ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko huyo Adam, mimi ni bora zaidi kuliko yeye. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba na moto, yeye umemuumba na mchanga ama udongo. Qala fakhruj minha, kuanzia hapo tusikilize vizuri. Qala fakhruj minha fa innaka rajim, toka hapa peponi, wewe umelaaniwa, wewe umefuatanishwa na mabaya yote. Wa inna alika la'nati ila yawmiddin, na utafuatwa na laana yangu mpaka siku ya kiyama. Na suala moja tu, Mola amemwambia Ibilisi utafuatwa na laana mpaka siku ya kiyama. Alafu Ibilisi ameweka syllabus yake ya kukwambia jenga chuki, jenga hasad. Wewe wadhania nani yani? Wewe wajidhania nani? Kwa nini kufuata syllabus ya mtu ambaye amelaaniwa? Kwa nini usitafute syllabus ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo itakuokoa hapa na huko ila yaumiddin? Qala rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'athun, ewe Mola wangu, ewe mlezi wangu, ewe mfalme wangu, basi nipe muhula niishi na mimi, hata kama nina laana, niishi na laana yangu mpaka siku watu watakapokufufuliwa. Ameomba hilo, ni ombi hikdi na hasad, ili na yeye asiende hivyo hivyo tu, lazima na yeye abebe grupu. Qala fa innaka minal mundharin, Mola akamwambia utasubirishwa, yani utasubiriwa, utapewa muda. Qala innaka minal mundharin ila yaumi alwaqti alma'lum, mpaka muda maalum, lakini sikuwa utaishi milele, utaishi muda mrefu, lakini utakufa na utakwenda kuhesabiwa na utalipwa unavyostahili. Qala, akasema Iblis, fa bi'izzatik, kwa ushindi wako, kwa nguvu yako wewe. Yani atawassal. Hata Ibilisi ajua kwamba kutawassal yafaa, bi asma'illahi alhusna wa bi sifatihi alulya, asema fa bi'izzatik, na pengine ndo lilomsaidia hilo, na tawassal kwa utukufu wako, ama kuambatanisha na utukufu wako, la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wallahi. Narudia tena tafsiri yake, la ughwiyannahum, yani lao angelisema la ughwihim, nitawapoteza, lakini la ughwiyannahum, wallahi nitawapoteza, nitawapoteza ajma'in, wote, yani kila aliyezalikana na Adam, madamu nimemuwahi baba yao, na wote nitawapoteza. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, ajua na Mwenyezi Mungu atufanye katika hawa istithna, waliovuliwa, ila waja wako waliosafishwa, au waja wako waliovuliwa, ila waja wako waliochaguliwa, ila waja wako walokubali kushika syllabus ya Mola. Ewe Mola, twakuomba, twakunyenyekea, sisi ni wanyonge, sisi ni madhaifu, tusaidie, tushikianishe ile kamba yako, hata kama hatuna uwezo wa kuishika, hatuna uwezo wa kuibeba, lakini twakuomba ya Rabbi, tupe uwezo tuibebe hii kamba na tuishike ili tuokoke na huyu kiumbe mbaya ambaye tutamueleza katika hizo aya zitakazokuja mbele. Qala falhaqu, Mola akamjibu naye akamwambia ukweli, walhaqa aqul, na mimi nasema haki tu siku zote, sijasema uongo. Falhaqu, ukweli, walhaqa aqul, na ukweli peke yake ndo ninaosema mimi, la amla anna jahannama, na mimi nitawajaza katika moto wa jahannam. Nasallallahu salama. Allahumma jannib min arrada wal khizi wal ar ya rab. Minka, wewe mwenyewe mwanzo, wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, na kila mwenye kukufuata wewe nyote nitawatia peponi. Moto haujai, moto haujai. Usije ukafikiria watu matrilioni wamefariki, kuna na wengine matrilioni watakuja, moto utajaa. Hapana. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an atuambia tusijisauzishe. Yauma naqulu li jahannama hal imtala'ati, siku tutakapokuambia moto wa jahannam, je, umejaa? Hii ni swala kwa maana ya yani kama Yani tashwik ama swala la kushtua watu. Yauma naqulu jahannam hal imtalati, moto umejaa. Fatakulu hal min mazid, kuna nyongeza hawa walioingia, manake bado nafasi iko. Fala amma an-naru fala tamtaliu hatta yadha Allahu rijlahu au kadamahu, moto hautajaa mpaka Mola amalize kuwatia wale watu wachafu, watu wabaya. Rijli katika lugha ya Kiarabu, mtu akasoma Sahih Bukhari akaiona rijli akachukulia ni mguu huu mguu, yani rijli ni watu wachafu, watu wabaya, au uwezo, yani Mwenyezi Mungu mpaka uweke uwezo wake ndo moto ujae. Imamu Ali alayhi salam wa radhiallahu anhu katika Nahjul Balagha ne asema inna shaitana wadaa rijlahu ala ahli albasara, shetani ameweka mguu wake. Sasa mguu wa shetani nao ni vipi? Yani hebu tufahamisheni, hii lugha ya Kiarabu ina wenyewe, hii lugha ya Kiarabu ina wenyewe wa kuelewa, alafu pia baada ya wenyewe kuelewa kuna na ufahamu. Katika sharti za mtu kuongea, kuzungumza masala ya dini, Alimamu Suyuti ameweka sharti moja ni dhaka, wekevu. Si kwamba wewe umehifadhi Qur'ani au umehifadhi hadithi zote Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasai na wote wengine, ukawa wewe wafaa kuankuliwa imamu ama wafaa kuitwa alim. Hapana, kuna na dhakai, na hii ni fadhlullahi utihi man yasha. Kwa hivyo moto hautajaa siku ya Kiyama, hata yadha Allahu rijlahu, mpaka Mola amalize kuwaeka watu wake wale watu wachafu wote, au aeke nguvu yake, ili moto utasema kat kat. Hadithi sahihi, haina shaka. Kwa hivyo akitumia kadam ni wale watu walio washaandikwa kwamba ni wabaya, manake kadam ni kitu kutangulia, na rijli ni hao watu wachafu ama watu wabaya. Riwaya mbili zimepokewa, zote ziko, ni tambihi tu mmependa kuitaja. Kwa hivyo moto hautajaa, si kwamba watu wengine wataambiwa basi house full. Kila alofanya baya atatiwa ndani. Tukuomba Mola, tukunyenyekea kwa siri na kwa dhahiri. Hapa tukuomba mbele ya watu, lakini tukuomba na kwa siri, na wewe ndio unazijua siri zetu na nia zetu. Wewe ndiye mwenye uwezo, sisi hatuna uwezo. Wewe ndiye mwenye kutunusuru na huyu kiumbe mbaya ambaye ameamua kupigana vita na wewe mwenyewe ya Rabbi, na baba yetu Saidina Adam na mama yetu Sayyidatina Hawa na kila mja mwema Saidina Zakaria, Saidina Yahya, Saidina Isa, kila mja mwema amempiga vita, lakini wewe ukawanusuru. Na sisi twakuomba ya Rabbi, sisi ndo hatuna uwezo kabisa, twakuomba nusura yako na msaada wako sisi na ndugu zetu Waislamu na pia wasoko Waislamu, ya Rabbi, washike mikono, waregeshe katika haki, waone, waione haki, wafahamu kwamba Nabii Isa na Nabii Muhammad sio wapinzani, sio opposition. Si kwamba Nabii Muhammad amekuja kumpinga Nabii Isa, wala Nabii Isa ni kinyume cha Nabii Musa. Hapana, ni kukamilisha ya Sayyidina Muhammad, ni watu kuzungumza kwa wakati ambao kwamba ni munasibu. Sasa Ibilisi akamjibu Mola hivyo, na Mola akasema hivyo, akamwambia illa ibadaka minhum al-mukhlasin qala falhaq walhaqa aqulu la amla anna jahannama minka wa min tabi'aka minhum ajma'in. Hiyo Suratu Sadi aya 71 mpaka 85. Uadui huu ambao ameapa yamini Ibilisi kupitia kwa Mola na ameomba msaada kupitia kwa Mola, ulianza kuanzia hapo mwanzo alipojenga chuki. Alipojenga mwanzo alianza hasad. Ile hasad, kwa nini yeye mimi nimtukuze huyu? Kwa nini malaika wote ati wamsujudie huyu, wamtukuze huyu? Ikaanza hapo, alafu ndo ikajenga hikdi ama chuki ama baada ya hasad. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia akamtia wasiwasi naye akamtoa katika pepo. Fawaswasa lahuma shaitan liyubdia lahuma ma uriya anhuma min sawatihima, yani shetani akawatia wasiwasi akawadanganya. Tumezungumza siku ya kwanza, tukumbushane kwamba alhurubu nafsiya ama alhurubu albarida ama alhurubu alsaikolojia ama jina utakalo kuliita, vita vya kisaikolojia ni kujaribu kuyafikisha matakwa yako ama itikadi yako ama uongo wako katika yule ambaye wataka kumwathiri, kumuaffect.
ili akufuate wewe. Sasa huyu Iblis akamwambia Adam, yani hiyo fawaswasa lahuma shaitan, akamwambia uongo, akatumia hiyo diaya ama akatumia uvumi wa uongo, akamwambia kuna kadhaa kadhaa kadhaa, tumeeleza huko nyuma, mtu atazifuata huko nyuma. Akamwambia fawaswasa lahuma shaitanu liyubdia lahuma ma uriya anhuma min sawatihima, akawadanganya shetani ama akawatia wasiwasi, akawaambia ili Mola wenu hakuwakataza ila musiwe malaika wawili, ili malaika wa kiume na wa kike, na malaika hakuna wa kike, hakuna malaika mwanamume wala mwanamke. Malaika ni viumbe tofauti na binadamu, lakini kwa sababu ya ukosefu wa elimu yetu sisi, kuna watu wachora malaika kama wanawake, kuna wengine wasema malaika ni banatullah, wengine wasema malaika sijui nini, yani kila mmoja sema ana nasaba, Mola amewazaa wa malaika. Sasa Mola tuambia mauri anhuma liyuriyahuma liyubdia lahuma mauri anhuma min sawatihima, na lengo lake yeye na tija yake itakayo ataka kudhihirisha ule uchi wao ama aibu yao. Hii lamu ya hapa si ya taalili, si ya sababia, hakufanya lile kwa sababu hiyo, lakini mwisho wao wataka, yani litakuwa hilo hilo la kuonekana uchi wao ama wao wenyewe kujiona uchi wao. Kisha Mola tuambia qala waqala ma nahakuma rabbukuma an tilkuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini wa takuna min alkhalidin. Waqasamahuma, akawaapia kiapo. Sikilizeni vizuri, akawaapia kiapo. Ibilisi amemwapia Adam na Hawa inni lakuma la minan nasihin, mimi kwenu nyinyi wawili wallahi na wanasihi, mkitokula hunu mti. Wanazuoni wasema hakula mti ule ule, lakini ni jinsi ile ile. Yani mfano akaambiwa ila hunu mkunazi usikurubie. Adam akaenda kaelekezwa na Ibilisi, wakala mkunazi, lakini sehemu nyingine wakala huo mkunazi. Wanazuoni wameeleza marefu, lakini kwa ufupi ni kwamba walikula. Inni lakum la minan nasihin, ni Suratul Araf ya 20 mpaka 21. Hapo sasa ikapatikana natija ya Adam, wa asa Adamu rabbahu faghawa, akaasi ile amri ya Mola wake Adam, akakosa matakwa yake. Faghawa an matlubihi, yani akayakosa ile matakwa yake, kwamba alidanganywa na Ibilisi, utaishi milele ama mtakuwa malaika. Kisha Mola sasa Subhanahu wa Ta'ala, tuendelea na aya 4 za uadui wa Ibilisi alivyotahadharisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala ihbitu ihbitu ba'dhukum li ba'dhin adun. Kwa hivyo si ushakula mti, amekudanganya na wewe umekubali ni kweli, hutaki stress, hutaki kuoa, hutaki stress, hutaki kuolewa, wafanya mengine, basi teremkeni, ba'dhukum li ba'dhin adun wa lakum fil ardi mustaqarr, mutapata matulio, yani mutakaa katika ardhi, wa mataun ila hin, na mutaishi mpaka wakati wa kiyama. Ya Suratul Araf aya 24. Hapa inshallah taala tutakoma, lakini bado hatujatekeleza, hatujamaliza zile aya ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha na Ibilisi, akatuambia tusifuate syllabus ya Ibilisi, tufuate syllabus yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba tuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.